Yes, karibu tena katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Mara baada ya siku ya jana ambayo watu wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu na mali kuona Simba na kipi cha kufanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na pasina shaka wala hiana, Simba walijitahidi kwa hali na mali kuweza kutimiza ule mlengo ambao watu wengi walikuwa wakitarajia, hususan mashabiki wa Simba Sport Club, uongozi kwa ujumla walikuwa wakitarajia sana Simba kuibuka kidedea katika mchezo ule, na hivyo basi Pape Ousmane Sakho hakupoteza kile ambacho alipaswa kukifanya na kuweza kusababisha Simba kuweza kupata ushindi wa bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini makubwa zaidi ambayo yamejiri ni haya ambayo klabu ya RS Berkane Morocco imewasilisha malalamiko kwa CAF kuhusu mwamuzi wa DR Congo Jacques Ndala Chuma alichezesha mchezo dhidi ya Simba Sport Club na kutaka afungiwe. Berkane wanadai Ndala alihongwa, ndiyo maana aliwanyima penati kwenye mchezo huo uliopigwa kwa uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam, huku rais wa shirikisho la Morocco Fouzi Lekjaa akishtumu kamati ya waamuzi ambayo inadaiwa kwa mujibu wake kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo anaishi Tanzania. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kiliweza kutendeka na wao kunyimwa penati ambayo walihisi ilikuwa ni halali na ingeweza kuwasaidia kupata ushindi au kuweza kufanya draw ambayo ingekuwa ni draw sahihi. Lakini kikubwa zaidi pia na baadhi ya wadau mbalimbali au baadhi ya wachezaji, akiwa Tuisila Kisinda ameweza kuandika kwamba kiukweli jana ushindi sio wa Simba, ushindi ni wa kwao kutokana na yale ambayo yaliweza kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumekuwa na mengi na mijadala ya hapa na pale. Niweze kurejea kwa baadhi ya wachambuzi mbalimbali wakizungumzia kwanza goli ambalo liliweza kufungwa na Pape Ousmane Sakho na kusema bao halali. However, sisi tumepata nafasi ya kurudia vyema. Nafikiri idadi kubwa ya wachezaji wa Berkane ilimfanya mwamuzi kuhisi ni offside, wengi wakiwa wanalalamika kwamba ile haikuwa penalty halali kwa sababu wakilalamika halikuwa goli halali, labda kulikuwa kuna offside ya watu mbalimbali, lakini kikubwa zaidi wameweza kuzungumza kwamba ile lilikuwa ni goli halali. Lakini kuhusiana na penalty, hilo ni swala la mwamuzi na hakuna pale ambapo pameonekana kwamba RS Berkane wameonewa. Lakini kikubwa zaidi, endelea kututazama, nitaendelea kukufahamisha na kukuhabarisha taarifa mbalimbali ambazo ni za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini rasmi RS Berkane wamefungua mashtaka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea dhidi ya mwamuzi aliyechezesha mchezo ule.